Njia iliyonyooka ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni njia gani? Katika vitabu ushahidi upo, njia hiyo ni njia gani? Taanza na katika kitabu cha Qur'ani ambapo nitazungumza na pia tutaangalia katika taratibu za kuabudu kwamba kwa wenzetu Waislamu wanaamini njia iliyonyooka ni njia gani. Katika Qur'ani 43 aya ile ya 61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Nabii Isa anatajwa ni alama ya kiyama kuwa kinakaribia, na yeye ndiye njia iliyonyooka. Lakini katika vitabu kuna kitabu cha Salati ambacho Waislamu wameandika taratibu mbalimbali zinazohusiana na kuabudu kwao. Yako mambo mengi katika sehemu ya sala, kusali, yako mambo mengi ambayo yanazungumzwa ukizingatia kwamba azana inapopigwa, wanaposema Allahu Akbar na mambo mengine, taratibu nyingine nyingine ambazo zipo, lakini sitazungumzia hizo, ila nitazungumzia tu njia ambayo wanahitaja wao kama njia, na katika Qur'ani imetajwa vipi hiyo njia, na katika kitabu hiki cha Salati sijui ni nani ambaye amekiandika. Je, ni Mwenyezi Mungu ama kuna mtu tu fulani ambaye alikiandika? Nasoma baadhi ya maneno yanayozungumzia njia. Anasema, hata kama sala ya pamoja inasaliwa uwanjani au nje ya msikiti, hata hivyo azana yapaswa kutolewa kabla ya sala. Azana ikiisha kutolewa, msikilizaji anapaswa kuomba hivi kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu anaomba hivi: Allahumma laba hazihi dawati tamati wa salati kaimati ati Muhammadan wasilata wa fazilata wa daraja tarafita wa bathihu makama hamadu milathi watahu inaka la tuklifu mida. Tafsiri inasema, E Mola, Mola wa wito huu mkamilifu na sala isimamayo, mfanye Muhammad kuwa njia ya sisi kukukurubia, na mpe daraja la juu na umnyanyue kwenye cheo kilichosifika ulichomwahidi. Hakika wewe huvunji ahadi. Hasa hapa katika matamshi haya wanajaribu kumshawishi Mungu amfanye Muhammad kuwa njia iliyonyoka, wakati Mungu alishaandika katika kitabu cha Qur'ani na katika Biblia. Yesu anasema katika ile Yohana 14 mstari ule wa 6 anaposema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na katika Qur'ani anapotajwa kwamba na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia, tusikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka. Kwa hiyo njia iliyonyoka ni Yesu Kristo peke yake, mtu mwingine, maana hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Matendo 4 mstari wa 12. Kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la Yesu tu. Na hapa katika kitabu hiki cha Salati tunaona jinsi wanavyojaribu kumshawishi Mwenyezi Mungu amfanye Muhammad kuwa njia iliyonyoka, lakini kiukweli njia iliyonyoka ni Yesu Kristo peke yake. Asalamu alaykum.